Ukurasa wa 5.
Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu taratibu, kifungu kanuni ya 88(10) lakini vile vile na kanuni ya 77 kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo unaona, na ukitaka nirejee kifungu ninaweza nikarejea ama nikazungumza kwa summary kwa kadiri utakavyo niruhusu. Sasa hivi tumeingia kwenye kamati ya Bunge, tunaelekea kufanya maamuzi ya kupitisha kifungu kwa kifungu na hatimaye kupitisha sheria hii au mabadiliko haya ya sheria mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirejea kanuni ya uhalali wa shughuli za Bunge sehemu ya 7 inasoma kama ifuatavyo: akidi kwa kila kikao cha Bunge wakati wa kufanya maamuzi itakuwa ni nusu ya wabunge wote kama ilivyofafanuliwa katika ibara ya 98 ya Katiba, isipokuwa kwamba idadi hiyo haitahusu hoja kuhusu uamuzi wa kubadilisha masharti yote ya Katiba kwa mujibu wa ibara ya 98 ya Katiba. Namba 2 inasema mbunge yeyote aliyehudhuria anaweza kumjulisha spika kwamba wabunge waliopo ni pungufu ya akidi inayohitajika kwa ajili ya shughuli inayoendelea. Na tatu inasema endapo spika ataridhika kwamba ni kweli idadi ya wabunge walio ndani ya ukumbi wa bunge ni pungufu ya akidi inayohitajika, basi atasimamisha shughuli za bunge kwa muda atakaoutaja na atamwagiza katibu kupiga kengele. 4, bunge litakaporudia baada ya wakati uliotajwa kukamilika, spika atahakikisha kama idadi ya wabunge waliopo kama inafika akidi inayohitajika ili kuruhusu uamuzi kufanyika. Sasa mheshimiwa, kama ambavyo nimesema tano, nimalizie. Endapo spika ataridhika kwamba bado idadi ya wabunge waliomo ndani ya ukumbi wa bunge haifiki akidi inayohitajika, basi ataahirisha shughuli za bunge hadi muda mwingine atakaoutaja. Sasa mheshimiwa, ndo kama hivi unavyoona hapa, sihitaji kutumia nguvu nyingi sana kukushawishi. Ili bunge lina wabunge 393 na nusu ya akidi ni 193 kwa makadirio ya chini. Na sasa hivi tunaelekea kufanya uamuzi na tuko 60 na ngapi? Tuko 67.
Tunatosha.
Tushahesabu. Kwa tunaomba, kwa sababu kanuni inakuruhusu kupiga kakengele, tupige kengele hapa, tusubiri kama watu wako huko nje waje, na ikishindikana basi
Wako msikitini,
itabidi tuahirishe kama ambavyo matakwa ya kanuni yanatoa.
Umeeleweka Mheshimiwa Halima, umeeleweka. Kwa vile sasa hivi hatupitishi maamuzi bado kulihoji bunge,
Nashukuru sana.
wako msikitini.
tuendelee, alafu watapoingia tutaangalia wakati huo wako wangapi. Tutapolihoji bunge ndio maamuzi ya bunge ndio yanatakiwa akidi ya bunge. Sasa hivi tuko kwenye kamati tunaendelea mpaka hapo tutapoanza maamuzi, watapokuwa hawajatimia tutaamua la kufanya. Tuendelee.
Ukurasa wa 5. Ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza. Ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5. Ibara hiyo
Ibara hiyo imeafikiwa. Waheshimiwa, tukae. Katibu.
Mwenyekiti, kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru tena. Nilisoma vifungu vyote kwa mantiki ya kwamba uhalali wa shughuli ukanielekeza kwamba tumalize kifungu kwa kifungu, tukifika kwenye kufanya uamuzi ndo tutafanya yale maelekezo ya kikanuni. Sasa nilikuwa naomba kiti chako kwa kutumia kanuni ya 77 utoe maelekezo, kengele ipigwe 77(3) ili waliokuwa nje waje, lakini vile vile utoe maelekezo Kwa makatibu watuhesabu ili kwa kumbukumbu za Bunge ijulikane wangapi, kisha maelekezo ya kikanuni yafuatwe kama kawaida. Na nusu saa inaisha. Tunaenda kikanuni hapa.
Mheshimiwa Halima, umeshaeleweka. Namkaribisha Mheshimiwa Waziri. Samahani Mheshimiwa Waziri, hapo hapo unaweza kusubiri. Mheshimiwa Manyanya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Sambamba kama utaridhia nalo lizungumza Mheshimiwa Halima, mimi ningependa kuongezea kwamba kwanza leo ni siku takatifu ya Ijumaa, kuna wadau wameenda kuswali, lakini vile vile kunawezekana kuna wale ambao wanakuwa ni wazembe wa kuhudhuria bungeni. Kwa hiyo endapo utaridhia kwamba ikihesabika ikaonekana pengine hatutaweza kutosha, ukiwatoa wale walioenda msikitini na walioomba uzuru, basi waliobaki wote itabidi wakatwe posho ya siku ya leo.
Asante Mheshimiwa Manyanya. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Alisale, naomba usubiri. Mheshimiwa mwache atoe hoja yake, alafu tutawaita kwanza. Mheshimiwa, subirini basi tufanye kwa utaratibu.
Atatuoji, ngoja atatuoji.
Tutapiga kengele, tutawaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima utaratibu ufuatwe.
Si baada hapa ndo mtaamua.
Sawa, nimefahamu.
Hapa ndo mtaamua.
Mheshimiwa Waziri, endelea, baadaye sergeant atapiga kengele.
Elewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 89, 89 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2018, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill number 2 of 2018, ibara kwa ibara na kukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2018, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill number 2 of 2018, kama ulivyorekebishwa katika kamati ya Bunge zima sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri, hoja imeungwa mkono. Sasa naagiza sergeant apige kengele kwa dakika 3 waweze kuingia ndani ambao wako nje ya jengo. Waheshimiwa wabunge, dakika 3 zimeisha, lakini naona kama wametimia au vipi? Asante waheshimiwa wabunge, kwa vile kazi zote kwa siku hii tumekamilisha, imebaki kulihoji bunge na ghairisha shughuli zote za bunge hadi Jumatatu tarehe 10 saa 3 asubuhi.